Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Bernard Moses. Karibu sana kwenye somo hili la leo nimekuandalia wewe unanitazama. Na imani kupitia somo hili fupi ambalo nakwenda kukufundisha ama wote tunakwenda kujifunza kwa mujibu wa neno la Mungu na wote tukitafuta ushahidi kupitia maandiko matakatifu, kuna jambo la kipekee ambalo utakwenda kulipata muda na wakati huu. Somo la leo linasema, wokovu unapatikana kwa njia gani? Wokovu. Ambao wokovu tumesoma nini maana ya wokovu kwa video iliyopita. Lakini video hii tunataka tujifunze wote kwa pamoja. Wokovu unapatikana kwa njia gani? Je, wokovu unapatikana kwa njia ya matendo? Wokovu ni jitihada za mwanadamu? Wokovu unapatikana kivipi? Unapatikana? Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari wake ni wa 16. Kuna jambo ambalo nataka tulisome wote kwa pamoja. Inawezekana andiko hili unalijua, lakini kuna kitu ambacho tunataka tukichambue, kitupe majibu na mwongozo mzuri katika swala hili zima la wokovu unapatikana kwa njia gani. Maandiko yanasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwenye video iliyopita tulijifunza kwamba wokovu ni uzima wa milele na wokovu ni Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye wa milele. Hivyo wokovu ni Roho Mtakatifu, ni Roho wa Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe. Ili upate uzima wa milele lazima uamini. Bila kuamini huwezi kupata uzima wa milele, kwa sababu wa milele ni Mungu. Hivyo ukimwamini yeye, anaachilia uzima wa milele kwenye maisha yako. Hivyo kitu kikubwa lazima mtu apate kuamini, ndipo atakapookolewa. Na sio kuamini kila kitu, kwa sababu ziko imani nyingi sana. Unaweza kuamini kitu ambacho hakitokusaidia, unapotea, ukifa unaenda motoni. Lakini pale unapoamini neno la Mungu aliye hai, lazima Mungu aachilie uzima wa milele ndani ya maisha yako. Uzima wa milele wanapewa wale wenye uwezo wa kuamini. Nitakuja na somo pia linalofundisha ni kwa nini inatokea mtu anapata kuamini. Sio kirahisi rahisi, sio bure tu kwamba mtu inatokea tu from nowhere mtu anaamini. Hapana, kuna nguvu inayosababisha mtu kuamini, sio bure. Kama ilikuwa ni kwa njia tu ya kuhubiri watu wanaamini, basi ulimwengu mzima, kwa sababu injili inahubiriwa popote. Inahubiriwa kupitia mitandao ya kijamii, inahubiriwa kwenye vituo vya redio, mitaani kote injili inafika. Kama ingelikuwa ni hivyo, basi watu wote wangeamini, lakini watu wote hawatoamini kwa sababu ya jambo fulani, na hilo jambo nimeliandaa ili tupate wote kulichambua kwa pamoja. Ni kipi kinachomwezesha mtu kupata kuamini neno la Mungu? Kwa hiyo kitu kikubwa ni kuamini. Kuamini ndiko kunakozaa maisha ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ile ya 5 tena mstari wake ni wa 24, maandiko yanasema kwamba amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Sio atakuwa tayari ana uzima wa milele, kwa sababu uwezo wa kuamini upo ndani yake. Lazima tuwe tunaelewa sana maandiko haya yanapohadisia ama kuelezea jambo, yanaelezea kwa wakati gani, yanaelezea kwa muda gani. Inabidi tuzingatie sana kwenye muda. Muda ni muhimu sana kwa sababu ni masuala ambayo yamezingatiwa. Ndio maana maandiko yanasema kwamba amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yu na uzima wa milele. Ukiamini neno la Kristo, unao uzima wa milele ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wala haingii hukumuni mtu huyo ambaye ana uzima wa milele ndani yake, aliyemwamini Kristo. Maandiko yanasema kwamba wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Unakuta mtu mwingine unamhubiria neno, ukimuuliza unamjua Mungu? Anakwambia namjua. Je, Unajua sababu ya wewe kuwepo hapa duniani? Anakwambia sijui. Unamuelekeza. Baada ya kumuelekeza moja kwa moja, hakuna ubishi wala nini, analiamini ili neno. Huyo mtu imani ilikuwa ndani yake, lakini baada ya neno kuja, neno imefufua imani iliyokuwepo ndani yake, kwa sababu neno la Mungu halikuja kuwabadilisha mbwa kuwa kondoo. Nataka unielewe vizuri, halikuja kuwabadilisha nyani kuwa kondoo, bali lilikuja neno la Mungu kuwafanya watu wa Mungu waliopotea kuisikia sauti ya Bwana wao, kuisikia sauti ya baba yao, ili wapate kurejea katika ngome yao. Kwa Biblia haikuja kumbadilisha mtu, bali ilikuja kuangaza uhalisia, sawa, nature ya kila mtu. Kama wewe ni nyani, utabaki kuwa nyani. Kama wewe ni mbwa, ubaki kuwa mbwa. Kama wewe ni kondoo, urudi katika zizi ya kondoo wenzio. Na maana Yesu Kristo anasema kwamba sikuja kwa ajili ya watu wengine, bali nilikuja kwa ajili ya kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea. Sawa. Asa hapo Biblia iko very deep sana. Ukienda katika mapana tunakuja kupata tafsiri ya Israeli ni wote waliochaguliwa na Mungu, ni uzao wa kiungu, kwa sababu nilikuambia kuna aina mbili ya uzao hapa duniani. Kuna uzao wa kishetani na uzao wa kimungu. Lakini Israeli ni uzao wa kimungu ambao uzao huo ulipotea katika dunia yenye mabaya, dunia yenye mambo mengi, lakini baada ya neno kuja, kila mmoja anaanza kurudi kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni masomo mengine ambayo tutayachambua muda si mrefu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 13 mstari wake ni wa 38 mpaka 40, maandiko yanasema kwamba basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yote asiyoyaweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Kila mwenye mwili lazima atatenda dhambi, kama kukosea, kumuuzi mwenzio, kukaa na mwenzio vibaya, kumsengenya. Inatokea kwa bahati mbaya, japokuwa tunajitahidi kutubu na kufanya lolote lile. Hayo mambo lazima yatamanifesti ndani yetu. Lakini sasa imani inatusaidia kuvuka ili tusikwame katika hukumu ya Mungu. Imani ndiyo inakuwa kinga kwetu, hata kama tukikosea, hata kama tukifanya baadhi ya matendo ambayo ni ya kibinadamu. Imani inatusaidia sisi tusiingie hukumuni kwa sababu ya matendo. Kwa mujibu wa Biblia, sio mimi, kwa sababu Biblia sijaiandika mimi, na mimi sina ujuzi wowote ambao unaweza kukusaidia wewe ili upate kufaidika katika maisha yako, lakini neno pekee la Mungu ndilo litakalo kusaidia wewe unayenitazama na kupata maisha ambayo ni ya kipekee, maisha yasiyokuwa na mwisho ambayo ni uzima wa milele. Hivyo maandiko yapo very clear. Watu wengi sana wanaamini kwamba haki itapatikana kwa matendo, lakini nataka nikwambie haki haitopatikana kwa matendo hata siku moja. Haki inapatikana kwa njia ya imani, na hiyo imani haikutokana na mwanadamu, bali Mungu mwenyewe ndiyo msababishi. Kwa hiyo kuna watu ambao leo wanaamini hata kama mtu alikuwa amwamini Yesu Kristo, lakini kwa kuwa alikuwa anawasaidia watoto yatima, alikuwa anawasaidia maskini, kutoa michango katika vituo vya uzazi na sehemu za watu wenye kukosa mahitaji, mtu huyo akifa ataenda mbinguni. Ndugu yangu, acha kujidanganya. Hayo ni mawazo yako binafsi. Hakuna atakayeokolewa kwa njia ya matendo, bali kwa njia ya imani ndiyo mtu itampelekea yeye kufanyaje? Kuokolewa. Leo kuna watu ni mafrimason, kuna watu ni mailuminati, wapo kwenye vyama fulani fulani ambavyo vinafanya ukatili kwa ndani kwa ndani. Ukuu wa Mungu wanautambua vizuri, lakini hawaamini katika ule ukuu kwa ajili ya maisha yao. Wanaamini katika nguvu nyingine ambayo itokanayo na kiza, nguvu ya shetani. Na hao watu siku zote wanafanya mambo mazuri kwa jamii. Hiyo haina maana kwamba huyo mtu ataenda mbinguni. Usijidanganye kwa mambo ya namna hiyo. Matendo hayawezi kumfanya mtu kwenda mbinguni, bali imani iliyo safi katika Kristo. Tito sura ya 3 mstari wake ni wa 4 mpaka 5. Maandiko yanasema kwamba lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, sikiliza maandiko, alituokoa. Nataka niishie kidogo hapa. Kuna watu ambao wanaamini baada ya kufa ndipo watakapookolewa. Baada ya kufa ndo wataokolewa. Lakini sisi wa Kristo, maandiko na Mungu wetu anatupa uhakika kwamba baada ya kumwamini tayari tumekwisha kuokolewa.
Kuna imani nyingi sana zinaamini hivyo, baada ya wao kufa ndo wataokolewa. Hiyo ni imani yenu, mna uhuru wa kuamini vile mnavyojua, lakini kwa imani yetu sisi sasa hivi, kwa kuwa tulivyomwamini Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu, akiwa ndiye Mungu mkuu, hapana mwingine zaidi yake, tayari tumekwisha kuokolewa kwa mujibu wa maandiko. 5 naendelea kusema kwamba si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi tumeokolewa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi. Sio kwa sababu ulimsaidia jirani yako chumvi, sio kwa sababu uliwasaidia watoto yatima, sio kwa sababu ulikuwa na tabia nzuri katika jamii, sio kwa sababu ulifanya michango, ulitoa michango kwa baadhi ya watu, ulimsaidia mtu wa harusi yake. Sio kwa sababu hiyo ndio utakayo okolewa. Maandiko anasema hapa, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Sio kwa njia ya matendo hata siku moja. Baki na matendo yako, alafu kataa kumwamini Yesu Kristo. Tutaona siku hiyo ambayo unayoitegemea kwamba baada ya siku ya mwisho ndipo nitakapo okolewa. Lakini sisi tuliomwamini Kristo Yesu na tukampa nafsi zetu na mioyo yetu, tayari tumekwisha kuokolewa kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Ukisoma kitabu kile cha Waefeso sura ya 2 mstari wake ni wa 8, kuna jambo muhimu hapa pia lizingatie. Maandiko yanaeleza vizuri, tusidanganyane. Maandiko yanasema nini juu ya wokovu? Maandiko yanasema kwamba kwa maana mmeokolewa kwa neema. Sikiliza, tumeokolewa, tumekwisha kuokolewa. Wale wote walioamini wamekwisha kuokolewa kwa njia ya imani. Huo wokovu, sawa, tulioupata, tuliookolewa nao, umefanyika kwa njia gani? Maandiko yanasema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu. Hiyo njia ya imani tuliyookolewa nayo haikutokana na nafsi zetu. Maandiko yanasema kwamba ni kipawa cha Mungu, ni karama ya Mungu. Sawa? Wokovu ni karama ya Mungu, sio uweza wa kibinadamu, sio mapenzi ya kibinadamu, sio nguvu za kibinadamu, bali ni karama za kimungu. 9 hiyo, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Wala si kwa matendo, mtu yoyote asije akajisifu. Sasa wewe ambaye unayesema kwamba mtu ataokolewa kwa matendo, ndugu yangu, nadhani una imani yako ambayo inakufanya wewe uamini hivyo, lakini maandiko yanasema kwamba wala si kwa matendo, mtu yoyote asije akajisifu akasema, mimi nimeokolewa, nilitenda vizuri, umeona, nilikuwa nawapenda majirani, nilikuwa nawafanyia hivi. Sio kwa njia hiyo ndo tutakayookolewa, kwa njia ya kumwamini mwana pekee atokaye kwa Mungu ambaye ni Yesu Kristo Nazareti. Hapana mwingine isipokuwa yeye. Wokovu upo katika yeye peke yake. Maandiko yanaendelea kusema katika 10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Leo ukimwona mtu anakusaidia, sio kwamba ni huyo mtu ndo amefanya wewe usaidike. Hapana, ni Mungu amemtumia yule kuwa chombo cha msaada kwa upande wako wewe. Ukiona wewe unamsaidia mtu fulani, usije ukajisifu kwamba wewe ndo umemsaidia mtu fulani. Hapana, wewe umefanyika chombo cha kufikisha msaada ambao Mungu ameuachilia juu ya yule mtu. Tumeumbwa ili tutende vyema, tu kazi ya mikono ya Kristo. Matendo yale mema Mungu aliyatengeneza ndani yetu ili tufanye kwa ajili ya kumtukuza yeye. Huwezi kumsaidia mtu kwa uweza wako, una moyo wa kumsaidia mtu kwa uweza wako, lakini kila msaada unatoka kwa Mungu. Wakati mwingine mtu anaweza akasema, mimi Mungu kweli hajawahi kunitendea, hajawahi kunisaidia. Je, watu ambao wanaokuzunguka, watu ambao walikupa kazi, watu ambao walikuajiri, wewe ndo uliwatumia kufanya hiyo kazi? Ni Mungu ndo aliwasababisha wale. Mungu ndo aliweka zile roho, sawa, za upendo, za kushirikiana, za kukushirikisha wewe katika tukio hilo. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kupitia mpaka hapa lipo jambo ambalo umeweza kujifunza, na pia Mungu akubariki wewe unayenitazama. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Yapo mengi ambayo tutakuja kujifunza. Ubarikiwe.